Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao siku ya leo unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania kutokea mkoani Dodoma ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo klabu ya soka ya Yanga siku ya leo watakuwa wakicheza mchezo wa mzunguko wa 28, ambapo mchezo huu watakwenda kucheza na wenyeji ambao ni Dodoma Jiji kutokea pale mkoani Dodoma, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga ndio mabingwa wakiwa wamecheza michezo 27, wakishinda michezo 23, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 60 na wao kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama zao 71 kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kucheza na Dodoma Jiji inayokamata nafasi ya 11. Dodoma Jiji wamecheza mechi 27 wakishinda michezo 7, wakitoa sare michezo 9 na kupoteza michezo 11. Dodoma Jiji kwa upande mwingine wamefunga mabao 17 na wao kuruhusu mabao 25 wakiwa na alama zao 30 katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club na Dodoma Jiji head to head wamekutana mara 7. Katika mara 7 ambazo Yanga amekutana na Dodoma Jiji, Yanga Sports Club ameshinda mara 6, sare ukiwa ni mchezo mmoja. Yani kwa maana kwamba Dodoma Jiji haijawahi kumfunga Yanga Sports Club mchezo wowote ule, lakini kikubwa ambacho wamekiambulia kwa Yanga ni kupata sare. Na mechi ya mwisho kukutana ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo ulichezwa tarehe 5 ya mwezi wa pili 2024 pale katika uwanja wa Azam Complex, na Yanga Sports Club walishinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo klabu hizi zinakwenda kukutana katika mchezo wa duru la lala salama, huku Yanga Sports Club wakiwa tayari wameshashinda ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini Dodoma Jiji wanajipapatua kutoka katika zile nafasi za chini ili kuweza kujiepusha kucheza playoff ama kushuka daraja. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ukivutia zaidi kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vitakavyokwenda kupeana ushindani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka ya Yanga siku ya leo majira ya saa 10 jioni itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Dodoma Jiji, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia master kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza Joyce Lomalisa Mutambala. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahimu Hamadi Bacca, huku namba 5 ni mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto Leke Pitano. Eneo la kiungo namba 6 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, huku eneo la winga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joseph Guede. Eneo namba 10 ni Pacome Theodor Zouzoua, winga namba 11 ni Max Nzengeli Mpia. Hilo ndilo jeshi la Yanga ambalo linatarajiwa kushika dimbani siku ya leo kwa ajili ya kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Tuambie katika comment section kuelekea katika mchezo huu, kwa upande wako unaiona Young Africans ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.